Kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Yeah. Yeah, Bwana. Yeah, wote. Moja, mbili, tatu. Yeah, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, kuna kama wewe Bwana, ni wewe tu. Hey, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tunajua hakuna kama wewe Bwana, ni wewe tu Bwana. Shangwe kwa Yesu. Ehe, hakuna aliye kama Jehova. Hey, ni wewe tu Bwana, tunakupa sifa Jehova. Bwana, Bwana, ni wewe tu, tunajua hakuna kama wewe Bwana. Bwana ni wewe tu, hata kuwepo kama wewe tena, ni wewe tu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu yelele, peke yako Baba, wa kupewa heshima na mamlaka na utukufu ni wewe Bwana. Yelele. Raise up your voice, hallelujah. 1, 2. Hey, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, tunajua hakuna kama wewe tena. Bwana ni wewe tu. Hey, ni wewe tu Bwana, Bwana ni wewe tu Bwana. Hey, tena hakuna kama wewe Bwana. Hey, ni wewe tu Bwana. Shangwe kwa Yesu.
Hey!
Hey. La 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 la. 1, 2, 3, 4.
Ay, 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 ay.
Ha.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu,
Wa miungu, najua wa miungu.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe, kama wewe.
Mungu wa miungu,
Ah, kama wewe Bwana.
Mungu wa miungu,
Oh, hakuna kama wewe, kama wewe.
Mungu wa miungu,
Wa miungu,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana.
Mungu wa miungu,
Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo.
Mungu wa miungu,
Wewe umeketi mahali patakatifu.
Mungu wa
Oh, wastahili Bwana. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Yes, hallelujah. Heshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa. Yeah, yeah, Bwana.
Heshimiwa.
Kuheshimiwa
Ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu ni wewe.
na utukufu, ni wewe, wa kupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu ni wewe.
na utukufu, ni wewe, Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili Bwana zote, wastahili, wastahili
nguvu, wastahili heshima zote.
heshima, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe, Mungu mwenye nguvu,
Kuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa utukufu ni Mwenye nguvu, wastahili
wastahili heshima zote. Oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima, heshima, heshima. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuokoa na kuisha tena zote. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima, heshima. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu, wastahili. Oh, oh. Na Mungu mwenye nguvu, nguvu za kuponya magonjwa, mwenye nguvu za kuokoa walioshindikana. Ayayayaya. Yeah. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mwambie Mungu ponya kabisa kwa nguvu ya sifa, kwa nguvu ya sifa. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetoa kazi kwa mtu ambaye hana kazi, unaye mwenye njia ambazo hazichunguziki, ni wewe. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu, na kuamini katika hili utatenda.
Mungu mwenye wastahili
We worship you, Lord. Zote.
Haleluya. Wewe ni Mungu, unastahili heshima Baba.
Hallelujah. Oh,
Heshima hii ni yako, mfalme wa wafalme.
hey, hey.
Umetukuka Yesu, umetukuka Jehova. Wewe uliacha enzi na mbingu, fahari yote ya mbingu ukaiacha, ukakubali ukashuka chini kama mwanadamu, ukajinyenyekeza ukawa mtii hata mauti, ili uweze kutuokoa. Yesu, tunakutukuza, tunakuinua Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa hii, heshima hii ni yako Yesu. Haleluya. Wewe uliyeifungua mihuri Kwa ajili ya ukombozi. Uliacha heshima, uliacha enzi na mamlaka, ukajitoa kwa ajili yetu, ukazaliwa na mwanamke katika hori ya kulia ng'ombe. Unyenyekevu huu sio wa kawaida Yesu. Tunakusifu, tunakuabudu katika uzuri na utakatifu wako. Hakuna Mungu kama wewe. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli. Asante kwa ajili ya siku hii ya kipekee ambayo Bwana umetupatia ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 24. Asante kwa sababu leo ni siku ya kipekee ambayo umekusudia yaliyo mema kwa ajili yetu. Nasi kwa unyenyekevu mkubwa tunanyenyekeza mbele ya uso wako, kama vile ambavyo unasema mwenyewe, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno lako. Bwana wa majeshi, tunanyenyekea mbele ya uso wako saa hii, nikimuinua mtumishi wako na kumkabidhi mikononi mwako. Anaenda kusimama kunena neno lako katika madhabahu hii. Achilia nguvu na uwezo wa Yesu Kristo juu yake, katika jina la Yesu. Roho ya ufunuo wa neno lako, karama za matendo ya miujiza, karama ya imani, karama za neno la hekima na neno la maarifa, karama za uponyaji zikitenda kazi kupitia huduma yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako sasa, ili tupate kusikia kutoka kwako yale uliyoazimia kwa ajili yetu, kwa utukufu wa jina lako. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mtukufu anayestahili heshima na utukufu wote, katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baraka tena kuwekwa nyumbani mwa Bwana. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kipekee. Imekuwa ni njema sana siku ya leo. Amen. Mwambie mwenzako kuwa na furaha. Usijiulize maswali mengi. Mwambie nyumbani mwa Bwana ni sehemu ya furaha. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana ni sehemu ya furaha na amani. Mungu awabariki sana wale wote ambao tumekuwa pamoja tangu asubuhi na hata sasa tunaendelea kuwa pamoja. Ni jambo la baraka sana na tunaendelea kuona uwepo wa Bwana kwa pamoja. Na nisipoteze muda, nitatumia muda mchache sana. Hilo ondoa shaka, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Kwa nitatumia muda mchache sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nasema tena, Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako, yako maji ya uzima yanayoweza kukata kiu yako. Yapo maji ya uzima yanayoweza kukata kiu yako. Nasema tena, yako maji ya uzima yanayoweza kukata kiu yako. Haleluya, haleluya. Iko hivi, mwanadamu yoyote anapotembea akiwa na kiu, naamini watu wengi tunaijua kiu. Mwanadamu anapotembea na kiu kwenye maisha yake, au mtu yoyote anapokuwa amefika mahali ana kiu, kuna kitu atatamani ambacho kitaweza kuikata ile kiu yake. Tunaona kwamba ukipatwa na kiu, utafika mahali utatamani kupata maji au utatamani kupata kinywaji chochote kile ambacho kitaweza kuisababisha ile kiu kukata kwenye maisha yako. Mwingine anaweza akatumia soda, Mwingine anaweza akatumia juice, lakini mwingine ambaye hajaokoka anaweza akatumia kileo. Kwa kila mtu anaweza kukata kiu kutokana na eneo alilopo. Lakini tunaporudi katika mchakato wote, dhumuni kubwa la hivi vitu ni kuikata kiu. Kwa hiyo ukitembea na kiu, utakuwa bado ni mtu ambaye unajitathmini katika uhitaji ulionao. Kwa hiyo tunatafuta, kila mwanadamu anatafuta namna jinsi ya kujiondoa kwenye kiu alionayo. Na ndio maana nikakwambia yako maji ya uzima yanayoweza kuikata kiu yako. Najua tupo katika huu msimu wa Krismasi ambapo pengine kila mtu ana kiu yake ya kuiona Krismasi yake kwa namna yake. Hiyo ni kiu yako. Kila mtu una namna vile unatamani kuiona familia yako iwe vile unavyotaka. Hiyo ni kiu yako. Kuna vile ambavyo unatamani ndoa yako iwe, hiyo ni kiu yako. Kuna vile unatamani elimu yako iwe, hiyo ni kiu yako. Hapo tunazungumza kwa habari ya mtu mwenye kiu anayetafuta kuikata hiyo kiu yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio, unanielewa ninachosema? Amen. Kwa hiyo kumbe kama unatembea na kiu, huwezi kujihesabia kwamba ni mtu aliyekamilika. Na hivi ndivyo ambavyo wanadamu wengi tunavyotembea kwenye maisha yetu. Tunatembea hali tukiwa na kiu fulani ya kutufanya tusione kiu tena. Lakini nataka nikwambie kwamba yako maji ya uzima yatakayoikata kiu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema yako maji ya uzima kwenye maisha yako yatakayoikata kiu yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba nisome mtu wa Mungu katika Yohana. Yohana mlango wa 4. Nimekuambia situmii dakika nyingi sana. Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Tuone nini ambacho kinatakiwa kuzungumzwa hapa.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Ndio. Aha. Mhm.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo kulikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Mm. Yes.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, naye akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi katika kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Mm.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani? Narudia. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Ndio. Amen. Inatoshea hapo mtu wa Mungu. Labda mimi nianze katika mstari wa 6. Anasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu Kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Akaketi vivi hivi wapi? Kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji. Huyu mwanamke alikuwa ameenda kisimani. Yesu akamwambia, nipe maji. Kwa tafsiri nyingine, katika namna ya kawaida, Yesu alikuwa anahitaji kukata kiu yake. Kwa namna ya kawaida, ukiombwa maji katika namna ya kawaida, katika mwili kawaida, utasema huyu mtu ana kiu, anahitaji kupata maji akate kiu yake. Haleluya. Lakini tunaona huyu mwanamke kwa sababu ya kutokuelewa, ya kutokujua kwamba haya yalikuwa sio majira ya Yesu kutaka maji kwake, ila yalikuwa ni majira ya yeye kufika mahali kiu yake ikatike. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Si unaelewa anachosema? Manake kumbe nafika mahali si kwamba Yesu anahitaji kitu kutoka kwako, ila anakupa njia rahisi ya wewe kuweza kufika kwenye kuikata kiu yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aha. Akaja mwanamke, mstari wa 8 anasema, kwa maana Yesu akamwambia, nipe maji, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akasema, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Haleluya. Nisome mstari wa 10, nasema Yesu akamjibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba naye angalikupa maji yaliyo hai. Hebu mwambie mwenzako, yako maji yaliyo hai. Yako maji yaliyo hai. Yako maji yaliyo hai. Nasema tena, yako maji yaliyo hai. Nasema tena, yako maji yaliyo hai. Huyu mwanamke kwa sababu alikuwa hana ufunuo wa kujua anayemwomba maji ni nani, Yesu akamwambia, ungalijua, ungaliniomba ningekupa maji yaliyo hai. Haleluya! Ungaliniomba ningekupa maji yaliyo hai. Kumbe unapokuwa madhabahuni kwa Bwana, unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana, ujue wazi kwamba yako maji yaliyo hai. Haleluya! Bwana apewe sifa. Nasema mchana wa leo Bwana akupe ufunuo wako upate maji yaliyo hai kwa jina la Yesu Kristo. Nasema upate maji yaliyo hai kwa jina la Yesu Kristo, yatakayokata kiu ya familia yako kwa jina la Yesu Kristo, yatakayokata kiu ya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema upokee maji ya uhai kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unahitaji tu wewe kuwa na macho ya rohoni. Hauhitaji kutumia sana nguvu. Yaani kuna vitu unatakiwa kuelewa kwamba hii ni saa ambayo mimi natakiwa kupata maji yaliyo hai. Watu wengi tunazunguka huku na kule, tunatembea na kiu kwenye maisha yetu. Laiti tungejua nyakati ambazo Bwana anataka tuishi. Laiti ungekuwa unaelewa majira ya Roho Mtakatifu, usingeweza kutembea na kiu yako, usingeweza kutembea na njaa yako. Na ndicho kilichomkuta huyu mwanamke Msamaria. Alipoombwa maji akajua Yesu anataka maji, lakini kwa sababu hakuweza kufunuliwa, hakujua ile ni saa yake. Inawezekana hata wewe umekaa hapo haujui kwamba hii ni saa yako. Inawezekana uko mahali hapa haujui kwamba hii ni saa yako ya wewe kupokea maji yaliyo hai. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, pokea maji yaliyo hai wewe. Pokea maji yaliyo hai. Pokea maji yaliyo hai. Haleluya. Unaelewa anachosema? Hii ni saa ya kupokea maji yaliyo hai. My Lord, my Jesus. Yule mwanamke akamwambia Bwana, Huna kitu cha kutekea. Yule mwanamke akamwambia Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Oh, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Yaani bado uelewi tu. Anamwambia ungeniomba mimi ningekupa maji yaliyo hai. Wewe bado unaendelea kusema wewe mbona hapo ulipo kisima ni kirefu. Yaani kuna watu wanaishi kwenye maisha yao wanamwomba Bwana lakini bado wanatembea na kiu yao. Wanaenda kanisani lakini bado wanaishi na kiu yao. Laiti ungejua kwamba ni saa ya Bwana kuweza kukuondoa kwenye kiu yako, ungeliweka moyo wako kuwa tayari ukapokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema iwe iwavyo, hautaondoka na kiu yako by force, by power. Nani kakwambia utatembea na kiu yako? Hauwezi kutembea na kiu ukimwamini Bwana, ukiwa na macho ya rohoni, ukimpa Bwana maisha yako, huwezi kutembea na kiu. Ukimwona mtu anatembea tembea na mahitaji muda mwingi, kuna mahali nafasi ya Mungu imekuwa ina asilimia chache kwenye maisha yake. Lakini nafika mahali unatakiwa uelewe kwamba saa ya Bwana ni saa ya Bwana na saa ya mwanadamu ni saa ya mwanadamu. Saa ya Mungu haiwezi fanana na saa ya mwanadamu. Saa ya Mungu majibu yake ni hakika na kweli. Kwa hivyo saa ya Bwana ikifika, hakuna kiu itabaki kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema tena haleluya. Tunaendelea. Situmii muda mrefu. Oh. Haleluya, haleluya. Mstari wa 13 anasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije kuteka, nisije hapa kuteka. Yule mwanamke akamwambia, nipe maji hayo. Yule mwanamke akamwambia, nipe maji hayo. Oh Jesus. Mwanamke akamwambia, nipe maji hayo nisione kiu tena, wala nisije kuteka maji hapa. Akamwambia, nipe maji hayo. Sikiliza, pengine unaniangalia sawa, unatembea na kiu. Yes, unatembea na kiu. Ninachoongea ni kweli na niamina, kila mtu hapa anatembea na kiu yake. Yaani wewe hapo ulipo unatembea na kiu yako. Haleluya. Lakini huyu mwanamke alipojua ya kwamba kuna maji ya uzima, akamwambia, nipe maji hayo nisione kiu tena. Haleluya. Kuna mtu anahitaji maji ya uzima leo. Amen. Nasema kama unahitaji maji ya uzima leo, mwambie Bwana, nipe maji hayo. Woo. Naipenda hii. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akasema, nipe maji hayo nisione kiu tena. Lakini leo watu wanaelekezwa namna jinsi ya kwenda kuchukua maji yao ambayo hawataona kiu tena, lakini mioyo yao bado iko mbali na Bwana. Nasema hii ni saa ya wewe kuachilia moyo wako mbele za Bwana. Usitembee na kiu kwenye maisha yako. Huyu mwanamke aliposhtuka akamwambia Bwana, ninaomba unipe maji hayo nisione kiu tena. Nasema leo maji ya uzima yatatoka mwambani, yatakuja kwako, hautaona kiu tena kwenye maisha yako.
Hautaona kiu tena kwenye ndoa yako, hautaona kiu tena kwenye familia yako, hautaona kiu tena. Nasema hautaona kiu tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Nasema tena, Yesu apewe sifa. Unatembea na kiu ya aina gani? Unatembea unakunywa soda, unakunywa juisi au unakunywa nini? Ifike mahali kunywa maji ya uzima. Mtafute huyu Yesu. Haleluya. Mwanamke akasema, ninaomba unipe maji ambao sitaona kiu tena. Inawezekana kabisa kwamba ndani ya Krismasi kila mtu umeandaa kufanya namna vile unataka Krismasi yako iwe. Lakini ukumbuke kwamba usipostuka mapema, kile kitakatifu kitakachokuja kwenye maisha yako kinahitaji kikute umekunywa maji ya uzima. Haleluya. Wacha kutembea na watu ambao wanakuja kukunywesha maji ambao hawezi kata kiu yako. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuja kwenye maisha yako, my brother, ambao wanazidi kuja kuendeleza kiu kwenye maisha yako, ambao wanakuja kuendeleza kuto kuikata. Si unanielewa ninachosema? Nasema hivi, kuna watu ambao kazi yao hawaji kukata kiu kwenye maisha yako, wanakuja kuendeleza kiu kwenye maisha yako. Ukiwa kama mwana wa Mungu, lazima ujue kuna saa ya Bwana na kuna saa ya wanadamu. Haleluya, haleluya. Nasema kataa watu wanaokuja kuendeleza kiu kwenye maisha yako. Wakatae by force, by power. Si unanielewa ninachosema? Yaani kuna watu tunakutana nao afu kazi yao kutuendeleza sisi tuone kiu. Halo, mwambie mimi nimekunywa maji ya uzima, sitaki unipe kiu. Kuna watu wanakuja na kuletea jangwa tu. Kazi yao ni kusababisha kiu. Wewe muhitaji, uwe mwombaji, lakini saa umetambua kwamba Kristo yupo anayeweza kukata kiu. Haijalishi Krismasi umenunua nguo au hujanunua nguo, wewe ujua kwamba yuko anayeweza kunipa maji ya uzima. Haleluya. Unajua kuna mtu mwingine sasa hivi unaweza ukawa na simanzi. Unajiuliza inakuwaje? Lakini yeye mbarikiwa haangalii pilau, haangalii vile utavaa, haangalii nini. Yeye anauliza, na ungejua ungemuomba huyu maji ya uzima, usingeona kiu tena. Bwana apewe sifa. Kunywa maji ya uzima. Oh Jesus. Oh my Lord, my Jesus. Mstari wa 15 anasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije kuteka hapa. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano. No. Haleluya. Wanaume wangapi? Si Biblia imesema, mbona mnaogopa kusema? Wanaume wangapi? Wilfred, barikiwe. Amekuwa na wanaume wangapi? Huyu mwanamke ana wanaume wangapi? Haleluya. Yesu akasema, umejibu nini? Umejibu vyema. Akasema, na yule uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa unabii. Naona ya kuwa unini? Unabii. Ona sasa jambo hili. Kwa Mungu hakuhitaji ujuaji sana. Unajua ukishajijua wewe ni mwenye kiu, kwa Mungu hakuhitaji nini? Ujuaji sana. Yaani kuna vitu unafika mahali ukielekezwa elekezeka.
Unaona mwanamke aliambiwa una wanaume wangapi? Watano. Hakuleta mbwembwe nyingi, hakuleta mambo mengi. Yesu bado akajifunua kwake, akamwambia hata huyu uliye naye sasa hivi bado sio wa nini? Sio wa kwako. Haleluya. Lakini nyakati za leo watu ambao wanatembea na kiu. Simamisha mtu hapo, mwambie naona kwenye simu yako wako wanaume watano, uone vita ya dunia. Simamisha. Mimi sinakwambia ukweli. Simamisha mtu hapa, umwambie naona Mungu anafanya hivi hivi na vile, uone vita ya dunia. Umenionaje wewe kama nani? Umetumwa? Ndio Wakristo wa leo hawako tayari kukubali kuacha kule walikotoka. Haleluya. Na maombi utafungiwa. Unajua unaweza ukaa huko mahali, yaani mtu anaomba kimya kimya, Bwana huyu asinione, asinione. Anakemea kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani leo Bwana asinione. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Mtu anayetembea na kiu, mtu mwongo ni mtu mwenye kiu. Haleluya. Manake huyu mwanamke alikuwa anaponywa kwenye eneo fulani kwa sababu bado Bwana alimuona ni mwenye kiu. Kwa akamwambia unao watano na hata huyo uliye naye bado sio wa kwako. Kwa hiyo inawezekana uko hapa unao 10 lakini hata huyo uliye naye bado sio wa kwako. Tunaambiana ukweli. Tunataka mtu apone. Tunataka watu waolewe. Tunataka watu waoe. Sasa kwa nini utembee na kiu? Amen. Bwana apewe sifa. Maji ya uzima yatakata kiu yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima ifike mahali ujue kwamba Yesu ni Yesu, mwanadamu ni mwanadamu. Huyu mwanamke akaambiwa hata uliye naye huyo sio wa kwako. Mwanamke akashtuka akajua huyu kumbe ni nabii. Nasema kuna saa inafika Bwana akikusemesha kitu kubali, wacha shingo ngumu. Utaendelea kutembea na kiu yako ya uongo, utaendelea kutembea na kiu yako ya ulevi, lakini kumbe ilikuwa ni jambo dogo sana. Ni kukubali kumwambia Bwana, huu ulevi yatosha sasa, huu uongo yatosha sasa, nahitaji ninywe maji yako ya uzima ambayo yatakata kiu yangu, nisione ulevi tena, nisione uasherati tena, kunywa maji ya uzima. Haleluya. Bwana apewe sifa. Si unanielewa? Mwanamke akajitambua akasema, sasa ninakwenda kunywa maji ambayo nimeambiwa sitaona kiu tena. Lakini leo waambie watu hapa, kuna 1 2 3 hivi hivi na hivi. Una siku hizi uko kiroho kweli. Haleluya. Una kama ndo yani dunia yote mbingu kama yake. Haleluya. Mwambie mwenzako una kiu wewe. Muulize una kiu eh? Inawezekana na kakiu fulani huyo, lakini sio kiu mbaya, ana kiu ya maji ya nini? Ya uzima. Haleluya, haleluya. Inawezekana una kakiu fulani. Mzangu mzee Kibiriti una kiu fulani. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa.
Na kwenda kumaliza. Na kwenda kumaliza. Haleluya. Mstari wa 21, Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, Wayahudi, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Saa inakuja, saa inakuja. Nasema saa inakuja. Nasema saa inakuja. Ai, wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho. Wamwabuduo Baba watamwabudu Baba katika roho. Nasema saa inakuja. Haleluya. Hii ni saa ya watu ambao hawatembei na kiu tena. Hii ndio saa ambayo Bwana anaizungumzia. Hii ni saa ambayo Bwana anaizungumzia. Saa inakuja. Glory to God. Haleluya. Nasema saa inafanya nini? Inakuja, ambayo watu wakisikia maombi watakwenda, ambao watu wakisikia ibada watakwenda, ambao watu wakisikia maelezo watapokea. Hiyo ni saa ya wamwabuduo Baba katika roho na kweli. Saa inakuja. Haleluya. Yesu akamwambia, saa inakuja ambayo wamwabuduo Baba watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawatatembea na kiu ya kusitasita, hawatatembea na kiu ya kutokuamini. Saa ya wamwabuduo Baba katika roho na kweli, hiyo sio saa ya kumwangalia mwenzako kavaa wigi limekaaje. Haleluya. Saa ya umwabuduo Baba katika roho na kweli, hiyo sio saa ya kumwangalia kiatu cha mwenzako kimepigwa uzi mara ngapi. Sio, unanielewa? Saa ya umwabuduo Baba katika roho na kweli, hiyo sio saa ya kuja kumuuliza umekuja kutoa sadaka shingapi. Hiyo sio saa ya Baba. Saa ya Baba ikifika, kila mtu anakuja mbele za Bwana akijua akiwa na kiu yake, akijua akiwa na haja yake. Kama huyu mwanamke aliposhtuka akasema, nipe hayo maji ya uzima ambayo sitaona kiu tena. Ifike mahali abudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Amen. Mwabudu Baba katika roho na kweli. Hata Krismasi kuna watu wameweka maji yao, wameandaa maji yao ya uzima, wanajua wao. Unajua tuna Wakristo wakiwa kanisani wako vizuri, wakitoka nje ya kanisa wana maji ya uzima, maji yao. Haleluya. Wakienda huko wanakoweza kwenda hawana hata nguvu ya kujitetea. Wakristo walivyokuwa wanatembea na kiu. Wewe kama umemtembelea mtu ameweka maji yake anayojua wewe, mwambie mimi na maji ya uzima, hayo sio maji yangu. Lakini leo kuna Wakristo wengi wakifika mahali wakikuta maji yameandaliwa, maji yale fulani koli na mwasha na yeye. Nasema ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Saa ya mwabudu Baba katika roho na kweli, hatutembei kwa ushawishi. Woo! My Lord, my Jesus. Amen. Kuna mtu anakuja anataka kuendelezea kiu, mwambie nimekunywa maji ya uzima, sina kiu tena, sina kiu tena. Kuna watu wanasababisha wewe utake kuendelea kuwa na kiu. Mwambie sina kiu tena, kiu yangu ni Yesu, ni kumjua huyu Yesu, kumuishi yeye. Duniani hapa Wa kuikata kiu ni wewe na wa kuiendeleza kiu ni wewe. Mimi nikiamua kuendeleza kiu yangu naendeleza tu, na nikiamua kuikata naikata mwenyewe. Kwa hiyo ni swala la wewe kushtuka, kujua una kiu ya aina gani kwenye maisha yako, kwamba hii kiu ifike mahali iwe mwisho, ili ifike mahali upate maji ya uzima yatakayotosheza maisha yako. Ndio maana akamwambia ausadiki haya, lakini saa inakuja ambao waabuduo Baba watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Kwa kama wewe uko hapa, jiangalie. Mtu aliyepokea maji ya uzima anamwabudu Baba katika roho kweli. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Katika roho na kweli. Watu kama hao wamwabudu. 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yesu akamwambia, mimi unayesema naye mimi ndiye. Haleluya. Mimi unayesema naye mimi ndiye. Je, wewe unasadiki kwamba mahali hapa ulipo ndipo mahali majibu yako yako hapa? Unasadiki hilo? Kama unasadiki hilo, ninakuhakikishia hautaona kiu tena katika jina la Yesu. Amen. Unajua unaweza ukaletewa habari za majira yako, lakini kwa sababu umeng'ang'ana kutembea na kiu yako huwezi kusadiki. Unaweza ukaambiwa hili jambo ni kwa ajili ya kiu ulio nayo, lakini kwa sababu macho yako, fahamu wako, roho yako haisadiki, huwezi kujua kwamba haya ni majira yako. Hebu tuulizane tu, wewe na huyu mlijua kwamba kuna siku mtakutana hapa mahali hapa? Kama ndivyo sivyo, basi jua ndivyo ilivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kumbe kuna majira ambayo tunatakiwa kuziacha fahamu zetu nyuma. Tunatakiwa kufika mahali tunaacha vitu vyote ambavyo vinasababisha kiu kwenye maisha yetu, ambavyo vinasababisha tusimwone Kristo kwa ukaribu. Tunatakiwa kuacha watu wote ambao wamekuwa wanasababisha maisha yetu tusimwone huyu Bwana majeshi. Hata kama kuna kitu likipenda kwa vile wewe unajua wewe, lakini kama kinaendelea kukupa kiu kwenye maisha yako, achana nacho kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ifike mahali, achana na vitu vyote vinavyoleta kiu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wakija kwako, ukiona kuna jambo ambalo linakufanya usimuone Yesu, ifike mahali uliambia hilo jambo, kuanzia leo wewe sio sehemu ya maisha yangu. Ninataka kumuona Bwana kwenye hii Krismasi, nataka nimuone Yesu. Haleluya! Wacha maisha ya kubabaisha. Ifike mahali ukitazama unaona sura ya Yesu, hauoni sura ya jirani yako, hauoni sura ya adui yako, hauoni sura ya mtu yeyote, unamwona Bwana wa majeshi. Haleluya, amen. Huyu mwanamke ikafika mahali akastuka, akajua kumbe hapa niko na mwanaume chuma Yesu. Woo! Nasema ukikutana na mwanaume chuma Yesu, shikilia mwanangu, tunaenda hiyo.
Hiyo ngoma inaenda 2025, siendi na kiu tena. Haleluya. Unaingia na kiu katibu. Amen. Na mwanamke akatazama akajua hii ni saa yangu ambayo nahitaji maji ya uzima. Woo. Ay. Nasema kuanzia leo kiu sasa basi. Haleluya, haleluya. Amen. Mimi sina kiu mwanangu, ila mimi kiu yangu kumjua huyu Yesu zaidi. Lakini kiu ya kutembea sijui kiu ya nini, mwanangu mimi sina kiu. Haleluya. Asikudanganye mtu. Unajua kuna watu wanaweza kuja kwako akasema una kiu. Na mimi sina kiu wewe. Nakuwaje na kiu kizembezembe hivyo? Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tutatembea na kiu tena kwa jina la Yesu. Nasema tutatembea na kiu kwa jina la Yesu. Hatutatembea na kiu kwa jina la Yesu. Kaondoa huzuni anifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, anifanyia amani. Huyu Yesu wangu amenifanyia. Hebu imba, mwambie Yesu tena, ame. Kaondoa, kaondoa huzuni yangu, fanyia amani. Huyu Yesu wangu ame, huyu Yesu wangu nifanyia. Kaondoa, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Huyu Yesu wangu amen. Kuna mtu hapa amefanyiwa amani. Huyu Yesu wangu amen. Ai, kaondoa, kaondoa huzuni yangu, huzuni yangu. Huyu Yesu wangu, huyu Yesu wangu kaondoa, kaondoa. Ai, ai. Huyu Yesu wangu amen. Huyu Yesu wangu amen. Kaondoa, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Huyu Yesu wangu
Amenifanyia amani.
Ai, hebu tuimbe kwa pamoja.
Bwana Yesu amenifanyia, kaondoa, kaondoa, kanifanyia.
Aha, amen. Kaondoa huzuni yangu. Unaweza simama tu sasa kwa miguu yako.
Amani unipayo sio kama ya dunia hii, furaha unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, wanifanyia amani. Bwana Yesu we ame.
Fanyia.
He, ameondoa na kiu yangu, amenifanyia, kaondoa, kaondoa.
Ai, ai, ai. Aya. Huzuni.
Yesu kanifanyia.
Fanyia.
Oh, ni Bwana Yesu peke ame. Bwana Yesu ame.
Ah! Yeah.
Kaondoa, kaondoa. Amenifanyia furaha,
Hebu tafakari wema wa Bwana.
Amenifanyia furaha, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia furaha. Amesema yeye ana maji ya uhai, ili nije kwake anipe maji ya uzima. Yeye aniganga moyo nipatapo uchungu, anifanyia amani. Bwana Yesu amenifanyia. Bwana Yesu amenifanyia.
Amefanyia,
Yesu kaondoa, Bwana kaondoa, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, kaondoa, kaondoa huzuni,
Huzuni kanifanyia amani.
kaondoa
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
huzuni, kaondoa.
Kaondoa
Weka tu mkono wako juu.
huzuni yangu, kanifanyia amani.
Endelea tu kumwambia Bwana kaondoa huzuni. Kaondoa.
Kaondoa
Endelea kumwambia Bwana ameondoa.
huzuni yangu, kanifanyia amani.
Endelea kumwambia Bwana ameondoa huzuni yako. Kaondoa.
Kaondoa
Endelea kumwambia Bwana ameondoa huzuni yako.
huzuni yangu, kanifanyia amani.
Kaondoa.
Kaondoa
Endelea kumwambia Bwana ameondoa huzuni yako.
huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo ninakushukuru kwa sababu ya kuiondoa hii kiu yangu kwenye maisha yangu. Ee Yesu, ninaamini kwamba kuanzia leo sitaona kiu tena, sitaona kiu tena, sitaona kiu tena. Ee Bwana, ninaamini sasa sina kiu tena, sina kiu tena. Kiu yangu ni kukujua wewe, ni kukuishi wewe. Ee Bwana, hii ni kiu yangu, kukujua wewe zaidi, kukujua wewe zaidi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila aina ya kiu mbaya kwenye maisha yangu. Ninakataa kila aina ya kiu mbaya kwenye ndoa yangu. Ninakataa kila aina ya kiu mbaya kwenye biashara yangu. Ninakataa kila aina ya kiu mbaya kwa watoto wangu. Ee Yesu, ninaondoa sasa kiu mbaya kwa watoto wangu. Ninaondoa sasa kiu mbaya kwenye familia yangu. Ninaondoa sasa kiu mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ee Yesu, Ee Yesu, nipe maji ya uzima, nipe maji ya uzima, maji yatakayokata kiu yangu, maji yatakayokata kiu yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako hakuna kiu tena, hakuna kiu tena. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.